Nairobi.
Naam, na Rais William Ruto ametetea hatua ya serikali ya Kenya Kwanza kutoza Wakenya ushuru zaidi, akisema kuwa hiyo ndio njia mwafaka ya kuwafikia maendeleo kwa sasa. Rais amesema kuwa ushuru sio ajenda ya kuwaumiza Wakenya bali ni njia ya kufufua uchumi. Ameshikilia kuwa serikali iko na mpango wa kubuni nafasi zaidi za ajira ili kuongeza idadi ya Wakenya wanaolipa ushuru, hatua itakayowezesha serikali kupunguza ushuru katika siku za usoni. Kwa upande wake, naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine walikariri wito huo huo katika kaunti za Nyandarua na Kiambu wakati wa sherehe ya shukrani ya katibu mkuu katika Wizara ya Barabara na Miundo Msingi, Mhandisi Joseph Mbugua.
Tunataka affirmative action hapa Nyandarua, ndio at least vile tulipata cold storage in Ol Kalou, tusaidie Your Excellency tupate cold storages in every constituency in Nyandarua.
Mheshimiwa Rais, kwa zile siku chache umekuwa, you have broken a record that the Kenya as a republic has hired the highest recruitment of teachers, 35,000 teachers that you have hired even before you read your first budget. Mheshimiwa Rais, you have set another record of operationalizing JSS, another record that now the tender for fiber optic is already out and you are already giving that to the Kenyan public, Mr. President. Mheshimiwa Rais, another record you have broken is that you have given fertilizer to the Kenyan farmers. Na sio ile kitabu ya mabroka. Wewe unaongea na mkulima wa Kenya direct.
It is very ironical that the same people who are speaking about broken promises are the same people who misreport and misrepresent facts, and especially, Your Excellency, over the finance bill that is before us in the National Assembly. It is the same media houses that have been misrepresenting and misreporting facts. And therefore, Your Excellency, we will not be distracted by the noise and by the naysayers. We shall remain focused.
My fellow countrymen and women, the plan, the government of Kenya now has a comprehensive, intentional plan on how to sort out unemployment. Apart from digital jobs that we are going to spread across the country on matters around our ICT hubs, we are also working on agricultural, aggregation, and industrial parks that will provide for us value addition, agro-processing jobs across the country. We also have our housing program that is going to provide at least 1 million jobs for the young people of the Republic of Kenya.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mbeleko. Ni nguo inayotumika kumbebea mtoto kifuani au mgongoni.
Mfano katika sentensi: dada aliipenda sana mbeleko niliyomtunuku ni imara ajabu.